Wachezaji wetu na mashujaa wetu, tupo nyumbani. Umeliandika baada ya game kuisha au tangu nakuja uwanjani?
Hili limeandikwa toka natoka nyumbani, halijaandikwa ndani ya uwanja. Hili nimekuja nalo kutoka nyumbani, hatujaliandika kwenye uwanja. Tulikuwa na uhakika na ushindi wa leo, hatumuogopi mtu yoyote. Na sasa hivi tunaomba TFF, tunaomba serikali, huu uwanja washauchezea, hatuutaki. Bora tuhamishie uwanja mdogo wa Uhuru.
Nani wameuchezea kwanza?
Ila hawa Makolo FC, Yanga, hawa watoto wa nani wa huyu ni Tikiti Manara.
Makolo ni akina nani?
Manara Tikiti watoto wake ndio wameuchezea uwanja. Sasa hivi hatuutaki, watu wahamishie uwanja wa Uhuru. Huu uwanja washauchezea, tushajua njama zao.
Tena utaonekana amezika mtu uwanja huu
Kwa hiyo kuchezea kwao ndo kunawafanya nyie msishinde.
Ndio uwanja wamesindika vitu vingi hivi. Haiwezekani kila mechi waanze wao, sisi ndo tufate. Mechi zote toka ligi imeanza, uwanja wanaanza wao, sisi ndo tunafuata.
Lakini matokeo haya ya kutoa sare mmekuwa mkiyapata hata katika viwanja vya away pia. Hili unalizungumziaje?
Sio mengi, uwanja hawewi upi? Zaidi ya biashara.
Biashara.
Zaidi ya biashara. Tumeenda Dodoma tumeshinda. Tumerudi hapa mechi ya kwanza na Polisi tumeshinda.
Na leo mmeshinda pia lakini.
Kwani sisa huu uwanja Simba sio mchezo wake. Haiwezekani wachezaji na goli akose goli. Simba mnaga historia hiyo.
So kuwa hii inatokana na viwango vya wachezaji wenu.
Kwani kuna mchezaji mwenye kiwango kibaya hapo?
Kiwango kipi?
Wote timu ya taifa anacheza wale.
Ajibu umemuona yule pale.
Wote timu ya taifa. Kagere timu ya taifa anacheza. Duncan Nyoni timu ya taifa anacheza. Banda timu ya taifa anacheza. Inonga timu ya taifa anacheza. Ni yupi mbovu?
Sasa kwa hili ambalo unalisema wewe, unadhani ubingwa mtachukua kwa hizi zinazoendelea?
Dada, ubingwa upo.
Kwa kwetu
Sisi ngoja nakupa historia. Mwaka jana tumeanza tumefungwa na Prison, tumekuja hapa tumefungwa na Ruvu, wametuacha pointi kibao. Ile baskeli ya miti. Wale wanatanguliaga, sisi tunakuja na tunawaambia tuko njiani. Hatuko mbali.
Kimpira, kwani Yanga wamewazidi sehemu gani hasa mpaka nyinyi
Hamna alipozidi ligi.
zaidi ya uchawi.
Hakuna alipo. Dada yangu ngoja nikwambie.
Hakuna chochote.
Yanga hakuna goli analoshinda, goli wa kusema ni goli zuri. Wote magoli yao ni haya okota okota ya kishirikina. Mpira umegonga umegonga umeingia. Angalia magoli ya kiufundi ya Simba Sports. Angalia magoli, angalia mpira unaochezwa.
Namungo waliwazidi sehemu gani mmekuja kufunga?
Hawajatuzidi. Dada, wale watoto sasa hivi nakwambiaje, kafuatilia position kama hawana 30 kwa 70 nifate kesho. Alafu niulize.
Asante sana.